Hiyo si kanyanga hiyo.
Wewe wacha. Rudi huko nje. Ni nini?
Guy, good morning.
Ni nini unaingia kwa nyumba usijui?
Sini usiniona na unajua unafaa ukanyanga.
Ah, rudi hapa. Tena nende zangu.
Ai, hiyo
Those are my pets.
hiyo na hiyo vile imeenda hivyo sikipitisha hapo itaanza kukalia kiti.
Afadhali ikalie than wewe ukalie.
Ai, mbona una escalate matters?
Escalate nini? What do you want?
Otherwise, are you unasikia je leo? How are you feeling? Unasikia feelings of
Ah, wacha. Si ni kawaida tu si maandamano ku walk nini?
maandamano exact juu ya maandamano. Ai, because I saw you.
Kwani ulikuwa umeenda kuniangalia huko?
Si ai, mbona uko hivyo kwani what is it?
No, I'm just wondering.
I'm just saying I saw you na wewe unaanza mbona uko nini unakaa kama you are attacking? Mbona unani attack?
No, I'm not. I'm just saying tulikuwa na aim yenye ilikuwa imetupeleka. Wewe unakaa tu watu wenye walienda kuloot. Kwa sababu ulikuwa unaenda kuona watu.
Ai, ai, guy, what shindwe. Puh, shindwe. Siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Yeah, kwa sababu wewe unaenda kuangalia watu.
I'm a business owner. I am in this plot.
Yes, but sasa mbona unaenda kuangalia watu baada there was a goal yenye watu walikuwa nayo.
Clear, of course there was a goal.
Eh.
Guy, mbona ulikuwa na madharau even uko na madharau home and away.
Yes, hata si I,
Nilikuwa najaribu kufikia because nilikuwa na pahali nilikuwa najaribu kufikia na una guy, mbona una pretend? Pretenders are worse than murderers.
I doubt you I saw you, but okay.
You saw me. Juu nakumbuka kuna time tuliangalia na hivi kwa macho ukavaa kofia hoodie.
But wewe mimi sikukuona
Na vile nilikuwa
na nilikuwa na timu yangu, mimi nilikuwa na group yangu na tulikuwa na wewe usulu.
si ndio hata mimi nilikuwa na watu wangu but vile nilikuwa na hadi tukaachana nao nikwambia tutaona maybe leo nikuje tukae na wewe tu kwa the same team.
Sasa unasikia watu walikuwa wanaambiwa walk in groups, so unaenda tu kwa juu yangu.
Si ndio? Si but I thought it a fit in.
Unakuwa sasa ulikuwa unataka kuniaibisha, thank God hata tukupatana juu sasa. Hey. Mimi niko na marafiki hapo wenye hawafai kuwa wanaona ukinisumbulia huko kwa streets.
So ulikuwa intentionally about like ulikuwa uko unataka tuonekane tukue pamoja.
I'm glad we never did, but kama tungeonekana ningesikia vibaya sana.
Si, tukifika ni maandamano mtu anaweka personal interest chini tunakuwa one team.
Kuna kitu mtu anaweka chini. We had our interest. Hizo ndo tulikuwa tunaenda kupeana.
Guy, na vile tungeshare good memories. Labda hata tungetokea kwa TV pamoja. Unajua tungetokea kwa TV pamoja ingekuwa ni hivyo.
Ni hivyo nini? Eh?
Tungekuwa imeshakuwa official hadi the whole world wame witness.
Ah, kuna kitu kama hiyo ikiwa official. Kwani watu wameonekana huko tao wote sasa ni couples.
But unajua that mimi personally that was not the agenda, but for me hiyo tungeonekana ingekuwa my agenda.
Au si wewe unaenda usawa hapo ukiwa na agenda zako, na ndio maana watu hawa achieve the common goal because uko na vitu zako kwa mind. Eh? Next time you're supposed to focus.
So ningoje June 2026, 2026.
Kuna nini huko?
June 26 tukifanya anniversary ya hii mwaka basi.
Wewe kuna kwanza kama wewe kwanza unakaa wenye wanaloot huko, hataki hata hiyo mambo hata. Utakuwa unatokea peke yako.
Ah, sasa mbona unaniambia kwa nakaa kurudi kwani mimi nakaa mtu anaweza ibia mtu mwingine?
But si unakaa tu watu wenye hawana goal, wako goal oriented. Unaenda juu ya reason za kunataka kuniona, kwani si unanionanga hapa?
Ai, siku hizi na feel ni kama ugai umekuwa mhash but ni sawa tu.
Yes, ninaendelea tu nikiongeza dose cause how you never listen.
Otherwise niko watu wengi wanaumwa na mgongo. Sijui kama umeweza kuumwa na mgongo.
Yeah, miss, what do you mean? Maybe you're working out ama
Watu wengi wanasikia wanaumwa na mgongo. I think umeweza kuumwa.
Ah, tafana, and it's time for you to leave now.
Kama ukianza kuumwa basi uniambie juu nasikia kila mtu ni kama anafaa kuumwa.
Nikwambie, are you a doctor?
Wewe in case umwe utaniambia basi.
Sawa sawa.
Aya. But mi nauma. Sasa shida mi uzuri mi naumwa.
Kwani nini mbaya na wewe?
Sasa ni sababu na watch movie ukiwa umekelea na miguu juu kama mwanaume.
Sasa hiyo ndio inafanya unigonge hadi unimwagie vitu zangu wewe, na usiniite mwanaume tena.
Ni kutoka sasa zile mama alikwambia umpigie simu sasa ni saa ngapi hujapiga?
Nitampigia movie ikiisha, kwani simu zinahama?
Lakini ingekuwa ndio boyfriend yako kwa anakutumia please kwa nini ungekuwa umevunjika miguu ukimpigia?
Sasa unanishautia ndio nini ikue? Nitakupiga bare. Hebu achana na mimi wewe Rosie. Toka hapa na uende. Kama ujisikii kuwatch movie, you can as well get out. Sawa sawa, tusisumbuane.
Pigia mama simu, najua naogopa kumpigia ndo asikutume na utatumwa.
Rosie, hiyo mdomo unanirushia. Eh? Hiyo mdomo unanirushia wewe. Utajua nimezeeka kukushinda. Nipatie simu yangu nipige.
Tangu lini mimi na wewe tukaanza kuwekeana simu?
Rosie, usinipararishie mdomo. Nimekupea last one na bado usikii.
Eh?
So wewe ndo nimekupatia simu yangu hapo.
Ucheze game.
We, hebu tafuta vitu zako polepole. Mimi hujanipatia masimu zako.
Bana, usinirecord,
Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
usinirecord, usinirecord Lydia, please. Let's respect each other.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Lydia, ni nini? Si nilikwambia uache kunipigia simu, siko town. Vitu za Ryan tutaongea nikirudi. Hata siko Nairobi. Siko Nairobi, sasa niko Isiolo, nilikuwa nimekuja job. We, tutaongea. Mimi siko. I'm so sorry. Huyu anapendanga kunisumbua. So as I was saying, yeah. So tukamaliza campus. Mimi when we were done, that's when nikaanza ku
Ehe.
Lydia.
Hauko Nairobi, si ndio? Eh? Hapa ni Isiolo.
Lydia, unafanya nini hapa?
Nakuuliza, hapa ni Isiolo. Yaani Marcus, nakupigia simu juu mtoto ni mgonjwa unitumie pesa. Kazi ni kuzunguka tu kuna wamama, si ndio?
Si nimekuambia ni nini unafanya hapa?
Eh? Huyu kwanza, huyu anajua uko na mtoto?
Ah, sasa listen.
Nakuuliza, anajua uko na mtoto?
Lydia, hakuna haja ya kuleta hapa kelele. Hakuna haja ya kuleta Lydia.
Excuse me, nakuuliza.
Lydia.
Niangalie. Bobo. Unafanya nini hapa?
Bobo mgani? Huyu anaitwa Anita.
Shut up. Marcus, nyama. Nimekuongelesha.
Nimekwambia do not disrespect my friends.
Nakuuliza Marcus, nimekuongelesha. Marcus, nakuuliza, nimekuongelesha.
Huyu anaitwa Anita wa kesho
Shut up. Eh, Anita.
from Coast.
Anita?
Si umwambie?
Bobo, niangalie nikikuongelesha na nitakukula kofi. Unafanya nini hapa?
Wait, kwani mnajuana?
Shut up.
Eh, namjua.
Marcus, nimekuongelesha. Ehe, wewe ni nani kwangu?
Mi ni sister yake mdogo, ni sister yangu mkubwa.
Yaani badala usome campus, hii ndio tabia mnafunzwa campus. Sasa Bobo, umefikisha 25 years, unaona tumetoshana, si ndio?
Hapana.
Eh?
No, kuna kitu sielewi.
Umefikisha. Shut up. Marcus, nimesema shut up.
Kama huyu ni sister yako, how come simjui?
Marcus, unakumbuka nikikwambia sistangu mwenye huishi na anti yangu Mombasa? Ndio huyu. Mwambie Bobo.
Mwenye alikuwa Mombasa Poli.
Yaani Bobo, sasa ushafikisha 25 years, sasa kazi ni kuibia tu watu mabwana zao, si ndio?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
So ati wewe ati unaitwa nani Anita? Wa kutoka wapi? Nakwambia hii lazima mama jue. Nakwambia hii lazima mamangu. Haina moto. Leta simu yako. Leta. Angalia hapa. Toa hizo manywele kwa uso na uniangalie. Rubbish.
Lydia. Lydia, hapana, usinirecord,
Ehe, Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
usinirecord, usinirecord Lydia, please. Let's respect each other. Let's respect.
Hebu nitumie hii video, nitumie hii video kwa WhatsApp.
Sina bundles.
Hebu nipe hapo 200, kuna kitu nataka kufanya.
Ha?
Nipe 200, kuna kitu nataka kufanya.
Lydia, nakwanga mjinga mimi kabisa, si ndio? Nakukalianga kama todhi kabisa wa mwisho. Mimi ni matope nimejaza kwa kichwa. Nitajuaje kama hisi nyinyi mmepanga mkuje mnifanyie hii kitu unafanya?
Kiongozi Mr. President, tumepanga tukuibie nini na unanga kitu? Mmepanga kuja. Tumepanga tukufanyie nini sasa?
Yaani umekuwa okay.
Mr. President.
Ni sawa. Kama mnajuana, mimi I don't have anything else kufanya hapa. Mimi tutaonana.
Kwenda kimbia. Kichwa yako inakuanga mzuri wewe? Nakuuliza, kichwa yako inakuanga mzuri? Haya, toka. Nikupate kwa nyumba. Nini?
Ah, customer.
Ah, ni wewe tena uko hapa?
Eh, mimi ndio niko hapa ndugu yangu. Namna gani?
Eh, mzuri.
Eh.
Ah, lakini naomba tu leo tuelewane tafadhali.
Eh. Ah, lazima tuelewane.
Yes.
Yes.
Sasa mko na nini kabla sijaketi chini mko na?
Oh, umekuja kukula?
Ah, sasa kwani hoteli nimekuja maombi, si nimekuja kukula.
Oh, si unajua lazima niulize, kuna watu wanakuja kutulia.
Eh. Oh, hapa ndani?
Eh, kutumia wifi.
Hapana. Eh.
Eh.
Hapana, hiyo si mimi nakuja kukula.
Ah?
Eh. Nakuja kukula.
Oh, umekuja kukula.
Eh.
Oh, sasa so hapa leo tuko na chai, tuko na maragwe, tuko na matumbo, samaki na nyama.
Mm. Ehe. Yes. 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 Ah, nipatie matumbo leo ni mzuri.
Ah, wacha nakupigia kidogo. Ah?
Eh, matumbo iko mzuri leo?
Oh, matumbo.
Eh.
Eh, matumbo iko, ulikuwa unataka gani?
Kwani kuna gani?
Kuna wet fry na kuna dry.
Nataka
Ngoja ngoja kidogo. Nimesema nakupigia tu saa hii.
Hai. Yes.
Nene nilikuwa nataka uifanye try.
Eh. Ay, mtu ananisumbua sijui kwa nini. Ya, nimesema nakupigia bwana. Eh, dakika moja niko na client.
Ni nani huyo? Ni mtu wenu?
Eh, ni mdosi wangu hapa.
Mtosi anapiga simu nyingi. Unajua simu unafaa upige mara moja ama mbili. Ikiisha hapa usipige ingine.
Eh.
Ilete ikiwa na mnaekaka pilipili ndani.
Eh, ulikuja kukula? As in, si unajua hii simu inanisumbua sana, so lazima ni confirm.
Ndugu yangu umeanza tena kunisumbua na nilikuambia nimekuja kukula. Nimekuambia vizuri nimekuja kukula na nataka matumbo wet fry.
Wet fry na ugali ama na chapati?
Ugali kuche na ugali na uweke pilipili kwa umbali. Sawa?
Ugali haijaiva ndugu yangu.
Okay, nini imeiva?
Tuko na chapati na mchele.
Weka chapati.
Brown ama white?
Eh, weka white.
Ah? Unataka chapati white? Si tuelewane jamani customer. Unataka chapati ngapi ya white? Unataka chapati ngapi? Chapati iko.
Utaniusia ama Chapati ya white.
Nitakuuzia chapati ngapi? Ngapi?
Moja.
Yenye imebaki ni nusu.
Na sasa mbona unaniuliza ngapi?
Si unless tunaweza kuongezea na mchele client.
Unajua ile kitu iko kwa kichwa yako sijui ni nini wewe. Ni kama ujielewi hata mwenye kuajiri hapa sijui aliajiri gunia ya mtu anaileta hapa. Umuntu bosa ali korokoro.
Ah?
Nye.
Hivi nani anauza?
Si ni yeye anauza.
Ah, ndio huyu anakuja.
Eh, ni yeye anauza.
Yes, beautiful ladies, welcome to Five Star Hotel.
Thank you.
How can I serve you? My name is MC Exodus. I'm the waiter here.
Oh, we need some cocktails. Do you have some cocktails?
Ah, that
I said some cocktails kindly.
You need a coke. What?
Nimesema cocktails, yo, si coke.
Oh, as in cocktail?
Eh.
Jogo ama
Nataka cocktail inaitwa My Wife.
Ah?
Nataka cocktail inaitwa My Wife. Can't you understand it?
You are not my wife. My wife is at home. As
Like mnauza nini kwa hiyo hoteli?
Eh.
Tuko na jua, tuko na fresh juice, tuko na soda, tuko na chai, chapo, mandazi,
Fresh juice, mko na gani?
Tuko na mango, pineapple, watermelon and apple.
Ah, wewe utakunywa gani?
Can I get the pineapple juice?
Ah?
Pineapple juice.
It pimples.
Nime pineapple.
Madam, mbona mnanishautia jamani?
Kwani usijui, kwani usikii?
Si nasikia, si amesema sijui nimtoboe pimples ama
Nimekwambia tunataka pineapple juice.
Pineapple juice.
Eh.
Okay, na wewe madam?
Mango.
Ah?
Mango.
As in Nilete na straw ama?
Nimesema mango.
Hapana.
Yes.
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Ah?
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Unaweza leta na kijiti. Kama mtu atumii straw anatumia nini?
Madam, sasa mnajua mkianza hivi hatutaelewana. Si mniambie tu vile tunaweza saidiana.
Kwa sababu Unakasirika. Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Ah?
Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Kwa hiyo hoteli?
Eh.
Eh, ni mimi peke yangu.
Wewe ndo una serve clients.
Mwenye tunafanya naye hajakuja leo.
Kazi yako si safi. Who is your boss in this hotel?
Ah?
Who is the owner of this hotel?
You want the owner or you want juice?
Yes, I want the owner because like you're not serious in clients. You can't manage the clients.
The owner is my uncle and is not around.
Sawa, niletee mango.
Ah?
Mango.
Mango imeisha, madam.
Aya, leta pineapple. Where is the pineapple juice?
Pineapple.
Yeah.
Cold ama warm?
Baridi.
Baridi imeisha.
Aya, leta warm.
Ah?
Warm.
Mbili ama moja?
Moja.
Hatuuzangi moja huku.
Nisaidie maji basi.
Ya kukunywa?
Eh.
Ile ya jug ama?
Unataka kunipea kuoga?
Madam, sina uliza tu.
Niletee maji baridi ya kukunywa.
You know, unatusumbua hapa and you like we are just disturbing us. We are just seeing you like a trash. Can you get out of our side?
Madam, you want Which trash again?
Excuse me. Nonsense.
Iki baby ile bibi ni cute.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Cute.
Eh?
Ni cute, unaweza nipea?
Inakaa poa?
Mm.
Si tunaweza enda kwangu uangalilie huko. Pia ni mcute. Pia wewe ni mcute.
Babe, si ushaona.
Pea msichana chance aone hiki.
Please.
This is the only chance yenye anaona future.
Nakuja babe.
Hata hii
No. I've seen something in her.
It is finished.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai. Atalia mama yake kama naye.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
God have mercy upon us.
Umekucha.
Hapana, no, mbona unaanza hivyo na ndo tumejuana? Unakuwa na haraka why? Mimi nakulike sana by the way. But siwezi taka tufumble, unanielewa?
Just come, Lord. Just come, Jehovah.
Yaani kinaninyima na ningelipa 5K.
Babe, unaenda?
Naendea breakfast afu nirudi.
Unarudi?
Eh, we lala.
Sawa, haina shida.
Sasa. Eh, bro. Nimemalizana na keja, mwenye ako kwa nyumba ndiye atalipa. Sawa sawa.
Nilisema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Ni nini mbaya na wewe na nani alikupea kia kuingia hapa kwanza?
Mata, masaa ya kucheck out imefika. Yaani wewe hujaona karatasi ya Airbnb hapa?
Ati karatasi ya Airbnb?
Hebu lipa hapa kwa till 5000.
Eh? Hebu ngoja, tuko na misunderstanding kidogo.
Hakuna cha misunderstanding.
Ati yako mteja.
Na hii tabia tumezoea sana madam. Ulipe pale kwa till ama uende nyumba, ama uende kwa karao saizi.
Sasa kwa kara Aje, mimi hata sina pesa.
Lipa hapo kwa till na ujue hapa hatukubali pochi.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.